Nikukaribishe, karibu sana sana rafiki. Leo ni siku ya Jumatatu, ndio tuko tunaanza msimu mpya wa simulizi mpya kabisa wa rafiki yetu anaitwa Nasma. Mimi nikukaribishe, karibu sana sana rafiki, wewe ambaye unafuatilia simulizi, na mimi zinafanyika darasa sana kwako. Yes, la ziko meseji nyingi sana, ziko shuhuda nyingi kupitia simulizi iliyopita. Yes, kuna watu wengi wamehitaji namba ya rafiki ambaye ametoa simulizi yake, basi nimewapatia. Naomba sasa tutumie mawasiliano vizuri. Kuna wengi huwa wanapochukua namba za kuwapigia wahusika wanaotoa simulizi, wengine huwa wanawakejeli. Yes, kwa hiyo tumepata taarifa hizi ambapo kwa namna moja ama nyingine sio jambo la baraka, sio jambo zuri. Na hizi ndo sababu hata wakati mwingine tunashindwa kutoa mawasiliano ya wahusika. Wengi wamekuwa wakiwakejeli, kutuma matusi, wengine wakiwa wanatamani kuwasaidia, lakini tunaona wengine wanakuwa wanaleta sababu za kiutapeli. Sio jambo zuri. Kwa hiyo kwa yote ambaye anafanya haya, basi tunaomba yaache. Lengo la wahusika wanaosikika hapa kwenye simulizi zao ni wahusika ambao mara nyingi wengine kama si kutaka msaada, basi wengine huwa wanatupa darasa tu kutuelezea walioyapitia. Yes, ndio. Kwa hiyo leo tunaye dada anaitwa Nasma, tuko naye hapa leo na tunaanza simulizi ya maisha yake. Mimi naitwa Kijumbe Brand Arnold Winford Mosha, na hii ni 87.5 Kili FM. Karibu sana rafiki, tusonge mbele. Nasma anasema, mimi naitwa Nasma. Nasma anasema mimi nimezaliwa katika ardhi hii, mkoa huu wa Kilimanjaro. Nasma anasema nyumbani kwetu ni Kibosho. Nasma anasema kuzaliwa na kuishi ama kuanza kupata ufahamu, Nasma anasema nilipofika miaka 3, Nasma anasema mama aliondoka akaniacha na bibi huku Kibosho. Na mama alipoondoka, basi mimi nikawa ninaendelea kuwa na bibi, kumuona bibi maisha yangu yote. Kukua kwangu sasa nipo mikononi mwa bibi pamoja na babu. Nasema wakati naendelea kupata fahamu, ikiwa ni pamoja na shule, kuanza shule, mama alikuwa anakuja mara chache sana huko. Ndio, kwa mfano mama anaweza kaja mwezi wa 12. Na mama anapofika basi mara nyingi bibi ananiambia nivumilie. Kwa mfano kuna kitu cha kununua kipya, basi bibi anasema kama ni begi mama atakuja nalo, anatoka nalo Dar es Salaam. Kama ni kitu fulani mama atakuja nacho, kinatokea Dar es Salaam. Kwa hiyo anasema maisha yanazidi kusonga mbele. Namshukuru Mungu, nasoma na mama anapambana katika nafasi ambazo mama anakuja huku. Kila mama anapofika basi lazima aletee zawadi. Ndio, kama si ambayo inahusiana na mambo ya shule, lakini lazima ataniletea zawadi yoyote ambayo itanihusu mimi kwa namna moja. Nasma anasema nyakati zikasonga. Nasma anasema mimi kwetu nimezaliwa mwenyewe, yani ni mtoto pekee. Nasma anasema lakini pia sijawahi kumfahamu baba yangu. Ndio, lakini naambiwa yupo. Nasma anasema kwa nyakati hizi, kwa sababu ni bado naendelea kusoma na ni bado mdogo. Nasma anasema nilipofika darasa la 7, naikumbuka siku hii. Nasma anasema hapa kwetu walifika wageni. Nakumbuka walifika wababa watatu, nakumbuka sana. Nasma anasema hii siku nilikuwa niko hapa nyumbani. Walipofika hawa naona ni watu ambao walikuwa na uhitaji wa kama mazungumzo. Kwa sababu watu wanapofika sehemu, kama ni mtu anaulizia tu mtu, unakuta anaulizia anaondoka. Lakini nasema kwa sababu bibi alitoka na babu alikuwa hayupo pia, watu wakasema wanarudi saa ngapi?
Nikamwambia ameenda shamba. Wakanambia basi sisi tuko hapa karibu. Tuko hapa karibu. Tunarudi. Nasema lakini wakati watu wanaondoka kuna mmoja nasikia mazungumzo yao kwamba amekuwa kweli. Amekuwa sana. Sasa amekuwa pengine sijui ni nani, lakini nasikia wanasema tu amekuwa. Yes. Nasema mimi nikabaki hapa, lakini muda kweli ni kama vile wampishana tu. Dakika chache baada ya watu wao kuondoka, lakini wamesema kwamba watarudi, wapo round. Nasema nilimwambia bibi walipofika, nilimwambia kuna watu wamefika hapa, umeondoka sasa hivi. Lakini wamesema wanakuja. Nasema bibi akaniambia ni nani? Nikamwambia ni wababa tu watatu wamefika hapa. Nasema babu akamwambia bibi kuna wageni wanafika kule kwetu. Nasma anasema bibi akamwambia babu hapana. Nasma sijui ameona kina nani. Ni wamekuja kwetu. Kama kuna wageni ambao wanafika hatuna taarifa. Hapana. Nasema bibi alisema anampigia mama simu. Nasema bibi alimpigia mama simu. Nikaona wanaweza kuzungumza mbali na mama. Lakini baada ya muda kweli, nasema wageni hao walifika tena. Sasa muda huu ambapo wamefika, mimi naendelea na shughuli zangu na mama ndo bibi ndio amewapokea. Nasema bibi kawapokea, akawapa nafasi wakaketi, lakini mmoja yeye hakukaa. Mmoja naona yuko busy, anatamani kuongea na bibi. Yaani wameshafika lakini anamvuta bibi wakaongee pembeni. Ndio, nasema bibi akamwambia kaa tu, kaa tutaongea. Mmoja anasema hapana, hebu tuongee kitu. Nasema kweli huyu mmoja alitoka na bibi wakaenda kuongea pembeni kwa muda sana. Mimi sijui. Kaniambia kuna kitu gani kinaendelea hapa, mimi sijui. Sifahamu. Lakini naona kama kuna kitu kinachoendelea hapa. Baada ya huyu mmoja kutoka hapa kwenda kuzungumza na bibi. Nasma anasema muda uliposogea, yani kikao, maana hapa ni kama kikao, watu wamekaa wanazungumza. Kuna vitu vinaongelewa hapa. Nasema mimi niko mbali kidogo. Nasema lakini pamoja na kwamba niko mbali, lakini nilikuwa naibia bia kusikiliza. Naibia kusikiliza. Naona kama kuna vuta ni kuvute, yani kama kuna kubishana. Ndio. Nasema hawa wageni naona kama kuna kitu nakihitaji. Lakini naona babu anakasirika, yani babu anagombana kwelikweli, haitawezekana. Nasema nikasogea karibu nyuma ya nyumba nisikilize ni nini kinaongelewa. Nasema ni binti hapa mdogo, nimemaliza darasa la 7, nikawa nasikia kwa masikio yangu kwamba katika wale watatu ambao wamefika, pengine wale watatu kumbe ndio watu ambao ni ndugu, kumbe huku ndiko ambapo baba yangu ametokea, lakini katika hao watatu hayupo baba yangu, ila inaonekana hii familia ni familia ya upande wa baba yangu. Babu ndo anazungumza hapa kwa hasira kweli, anasema mtoto hapa hatotoka, mlimtelekeza binti yangu na mimba, mimi nikalea binti akajifungua mtoto, tumepambana kama babu, mnathubutu kufika hapa, mnamtaka mleo ndo mtoto amekuwa mzuri kwa sababu mtoto amekuwa mtamu kwa sababu ni binti, mnaona tulivyopambana naye, haitawezekana, hatotoka hapa. Nasema bibi amekaa kimya, lakini inaonekana kama bibi ana namna ya kuongea na hawa watu, yani kuna namna kinachoendelea, lakini babu hajaridhia. Ndio, nakumbuka sana siku hii. Vuta ni kuvute, maneno juu ya maneno. Babu anasema hatotoka. Huyu mtoto hatotoka, ni mtoto wa kukaa hapa, ni mjukuu wangu, hawezi kuondoka hapa. Nasma anasema hawa watu nasikia wanamuomba babu msamaha, wanamwambia ndugu yetu yule ana mambo mengi, mapombe yamemharibu.
Vitu ni vingi mzee wetu, tumefahamu hilo, ndio sababu tuko hapa, tunatamani kutengeneza. Yani tunaona sasa kusiwe na daraja kubwa, kwa sababu zote ni familia na zote tunaamini kwamba Mungu ametuunganisha. Ya nini marumbano? Tunaomba mzee wangu tutengeneze. Nasema babu, nasikia nawaambia hapa lazima mimi nijue heshima yangu ni ipi. Haiwezekani. Oh, nasema wakasema basi babu hakuna shida mzee wetu, tutakuja kama unavyotaka. Naamini kuna jambo tunatamani tulifanya kama familia. Nasema babu akasema ndio, mnakuja kujaje tu watupu, hamna chochote. Nyie wenyewe hapo mlipo mmependeza. Ndugu yenu huku ndio mnasema ni mapombe, lakini si anafanya kazi, si anapata pesa. Mtoto amemaliza darasa la 7, ndio mnakuja hapa. Nasema hao watu wakasema na ndio maana tumekuja kwa sehemu ambayo mama yake amepambana, basi na mwenzake aende kumsaidia. Tunatamani tumchukue mtoto wetu tukaendelee naye kumsomesha. Amefika hapa hapo darasa la 7, na sisi sehemu iliyobakia baba yake atakwenda kupambana kwa sababu anapata nafasi ya kumsomesha. Ndio maana tumefuata hapa. Nasema babu akasema basi zitumike taratibu, sio tu kumchukua chukua mtoto kama nyanya wakati alikuwa na watu wazima. Haya anatueleza rafiki anaitwa Nasma. Ikiwa leo ndio sehemu ya kwanza tunaanza simulizi ya binti yetu mrembo anaitwa Nasma kutokea Kibosho, na tunajifunza vingi, tunategemea kujifunza vingi pia kutoka kwake. Ikiwa leo ndo sehemu na ndo siku ya kwanza tunasikiliza simulizi na maisha ya rafiki anaitwa Nasma. Hii ni 87.5 Kila FM. Mimi naitwa Kijumbe Brand Arnold Winford Mosha. Nasma anasema mwafaka ulipatikana hapa. Nikaona tena wakati wa kuondoka bibi bado yupo na yule mkaka, yani yupo na yule mbaba ambaye ndo walipofika alimvuta pembeni kwenda kuongea na bibi. Na baada ya hapo hata kwenda kuondoka hapa, unajua wakati tunasindikiza wageni, bibi anazidi kuongea tu na huyu mbaba mwingine. Ndio Nasma anasema tukarudi baada ya kuwasindikiza wageni, bibi akaniambia kitu. Siku zote nasema ulikuwa unasumbua, sasa mtoto wa mtu ni wa mtu, haya utaenda kwa baba yako. Nikamwambia kweli bibi? Akaniambia ndio. Unafahamu hawa ni baba zako wadogo wamekuja hapa na itabidi uende kusoma sasa huko da, uende kwa baba yako. Nasema nikamwambia bibi, kwani babangu yuko wapi? Ina maana katika wale waliofika hakuna babangu pale? Anasema bibi akaniambia ndio, hawa ni ndugu wa baba yako, yani baba zako wadogo. Ko utaongozana nao da, watakuchukua. Lakini unajua babu yako tena. Babu yako mtata anasema hataki kukuachia, ashakuzoea. Si unajua tena hapa nyumbani tu wewe ndo kama katoto ka mwisho. Sasa babu amekuwa mkali, lakini ni mambo ya kawaida tu ya kuweka sawa, na akishaweka sawa watakaporudi mara ya pili basi utaondoka. Nimesema nikwambie mjukuu wangu, na wewe ndio kufurahi sasa, maana hapa mama yako mwenyewe amesema na bora, yani na bora kwa sababu umekuwa unasumbua sana. Na hapo alipofika amepambana, sehemu nyingine baba atamalizia. Nasma anasema ni kama bibi, asante, nimefurahi pia. Na nyakati ambazo kuna watoto kweli ambao tumemaliza nao, wao wameshaenda mjini, wengine wameshaanza pre-form 1, lakini mimi bado niko nyumbani. Kwa nasema mimi nafurahi sana kuona mpanaondoka naenda kusoma huko Dar ambapo ndo babangu yupo navyoelezwa. Nasema kweli mipango ikapangika, Na haukupita muda sana ama siku nyingi hazikupita, hawa watu walirudi. Ndio, walirudi. Nasema na bibi siku alikuwa ameshaniambia tutapata wageni, kwa utajiandaa kwa namna kwamba utaondoka unasafiri. Nasema niseme nini? Nimeishi vizuri sana na bibi yangu. Bibi yangu ndo kila kitu kwangu. Bibi yangu ndo kila kitu kwake. Yani mimi nimekuwa mtu wa karibu sana na bibi. Sana. Nasema vitu vingi bibi amenifundisha. Bibi amenifundisha mambo mengi sana. Nasma anasema siku hii ndo siku ambayo bibi akaniambia sasa rasmi naondoka. Mbele ya watu na babu pia akaniambia namna ambavyo tumekufundisha, namna ambavyo tumekupa malezi mazuri, malezi yenye utambuzi, kujitambua. Naomba uende kujitunza, kujiheshimu na kuheshimu wakubwa na wadogo pia, na uende ukasome. Nasema nikamwambia nashukuru babu. Bibi akaniambia pia haya maneno ambayo babu amenieleza, kwa sababu nitakapoenda kufanya ujinga kule, wao wanasema kwamba wataonekana sasa. Watu wengi wanasemaga watoto wanaokaa na bibi wanadekezwa sana. Watoto wanaolelewa na babu na bibi huwa wanakuwa hawapo vizuri wakati mwingine. Kwa hiyo nasema bibi na babu akaniambia hatutaki kusikia hayo maneno. Sisi tumekulea vizuri sana mpaka umefika darasa la 7 na umefaulu. Sio kwamba umefeli, umefanya vizuri. Kwa hiyo uendelee hivyo hivyo, uende ukapambane, ukasome. Ndio. Nasema nakumbuka sana siku hii bibi alilia. Akaniambia jamani, sijui nitalala na nani tena. Nasema unajua nilikuwa nalala na bibi. Babu analala kivyake. Kwa hiyo mimi mara nyingi nilikuwa nalala zangu na bibi. Kwa hiyo nasema yani kitanda kimoja, bibi ananiambia atajisikia vibaya sana. Ameshazoea usumbufu wangu usiku namuamsha, na bibi nisindikize naenda uani. Bibi namuamsha, anawasha tochi, tunaenda. Kwa hiyo nasema vitu vingi, hata shule asubuhi bibi anaamka ananiandalia, anaandaa vitu vya shule na wahi shule. Ndio niseme kitu, kwa nafasi yake mama amepambana sana na mimi kupata malezi mazuri, hata kama nilikuwa na bibi. Hakuna siku nimeenda shule sina vitu vya msingi vya shule. Napoenda shule nakuta nina kila kinachotakiwa shule niwe nacho. Michango ya shule ile unakuta tukitumwa, bibi akipiga simu kwa mama, mama anapambana napeleka. Kwa hiyo niseme kitu, nimepata malezi bora sana ni mikononi mwa bibi na babu. Hili nalisema sana, yasikia yanakueleza kabisa kabisa. Mpaka naondoka hapa naelekea sasa Dar es Salaam nikiwa mikononi mwa hawa watu. Mimi ni binti nayejiheshimu, ni binti nayejitambua. Yaani ni kwa maana kwamba nafahamu kwa bibi alivyonielekeza kibaya na kizuri. Ndio Nasma anasema mimi nikasafiri na hawa ndugu na hawa baba zangu wadogo kwa ajili ya kuelekea sasa nyumbani kwa baba yangu. Yaani huku na kuelekea ndo kwa baba, na ndo naenda kusomeshwa huku na ndo naenda kusoma huku. Nasema kweli nilifikia nyumbani kwa mmoja hawa baba zangu wadogo ambaye ndo alikuwa anaongea sana na bibi. Ndio. Kwa nikafikia kwake na familia yake, ana mke na watoto wake ambao ni tunalingana watoto wake. Kwa nilifika hapo alinipokea vizuri sana. Akawaambia watoto wake huyu ni dada yenu. Kwa maana mimi nilikuwa naonekana mkubwa, ndio tulipishana kidogo, lakini mimi ndio mkubwa. Ina maana hao ni wadogo zangu. Nasema nikafika hapa na mama mdogo akanipokea, akasema nasema karibu sana, karibu nyumbani, hapa ni nyumbani, hapa ni kwa mama yako na baba yako, furahi. Nikamwambia asante mama. Akasema hao ni wadogo zako pia. Nikamwambia asante sana mama. Nasema nilikaa hapa Na baba mdogo akaniambia utakaa hapa siku hizi 2-3, baada ya hapo tutakupeleka sasa kwa baba yako. Tumeshaifanya kazi yetu vizuri, hapa ni nyumbani. Hata kama hujawahi kumuona babako, ukiniona mimi. Nasema mama mdogo akadakia akasema, yani unamuona babako mdogo? Yani wamefanana kweli na baba yako. Yani unavyomuona babako mdogo ndo baba yako kabisa. Hivyo hivyo wamefanana. Utaenda kumuona. Jamani, haya mambo sio mazuri nyie ujue. Umeona kaka yako sasa mtoto amekuwa mpaka mkubwa hivi hata hamjui baba yake. Nasema baba mdogo akamwambia mama mdogo ndo ujue sasa, unajua kuna mambo mengine tulishapiga kelele sana. Hata hapa yenyewe tumefanya juhudi kweli kweli. Tunaona ni vizuri sasa, pamoja na kwamba mtu anapata pesa alafu pesa yake inakuwa hatujui inafanyia nini. Ni vizuri mtu huyu akawa karibu sasa na familia yake na mtoto wake. Ndio. Haya anatueleza rafiki anaitwa Nasma, ikiwa leo ni sehemu ambayo ya kwanza kabisa tulikuwa tunasonga mbele na simulizi. Rafiki yetu anaitwa Nasma. Nasma anasema, nakumbuka nilishtuka kuyasikia malumbano. Yaani naona kama kuna malumbano yanaendelea, yani kumbe babangu alikuwa na changamoto. Yes. Lakini Salima anasema kwa sababu niko hapa, mama mdogo yuko hapa, akawa ananitia moyo, ananiambia yani nijisikie niko nyumbani tu. Salima anasema nimekaa hapa siku ya 3 mpaka siku ya 4 siendi kwa baba. Yani kwa namna ambavyo nimeelezwa kwamba ni nakuja huku kwenda kwa baba. Lakini wiki imepita bado nipo kwa watu. Ndio, hata kama mama mdogo ananiambia hapa ni sawa sawa na nyumbani, lakini mbona kama kuna kuzunguka zunguka sana. Yaani kwa nini siendi kwa baba huku, kwa baba yangu? Nasema wiki ya kwanza ikapita, wiki ya pili. Nasma anasema mnajua mkiwa na namna ambavyo mpo nyumbani sasa, shirikiano kwenye story mnazungumza zungumza. Nasema mama mdogo akawa anazungumza na dada, yani na dada wa nyumba hii, dada wa kazi, kwa mimi kuwepo kwangu hapa mpaka sasa hivi. Anamwambia tu yani huyu mtoto ni mzuri, mtoto ni ana heshima, lakini naona kule ataenda kuteseka kwa baba yake. Yani bado kuna vuta ni kuvute. Nasema anasikia kwa masikio yangu. Yani pengine kule kwa baba kuna changamoto bado. Nasema nasikia sentensi kama hizo. Lakini muda ulifika. Nakumbuka siku hii ndo wageni walifika hapa. Naelezwa kwamba huyu ndo baba yangu. Nasema nililia sana kwa uchungu. Yaani mimi nimemuona baba yangu, yani nashindwa hata nifanye nini, yani pengine ningepishana naye kabisa. Nina wiki 2 nimefika hapa, kama sio wiki 3, lakini inakuwa kama vile kuna mambo yanaendelea. Nasema baba alikuja akaniambia nisijali, yani nisijali kwa sababu ni mambo ya kazi, lakini akaniambia anafurahi sana kuniona. Kwa hiyo nichukue begi langu tunaondoka. Nasema lakini wakati najiandaa kuondoka hapa, mama mdogo alikuwa ananiangalia vibaya, yani ananiangalia kama hatamani niondoke. Alikuwa anatamani niendelee kuwepo hapa. Akaniambia, nasema mwanangu nenda, lakini ukipata changamoto yoyote usiache kuniambia, usiache kumtafuta mama yako, umwambie pia. Mimi nitaongea na mama yako, nitamwambia, lakini jitahidi usije ukanyamaza kimya. Unakutana na changamoto unakaa kimya, useme, uongee. We ni mpole sana, nimekuona upo hapa, wenzako wenyewe wanakuonea, we ni mpole sana.
Useme, usikae kimya. Nasema mimi nikaondoka hapa na baba. Nasema lakini wakati tupo kwenye gari, naikumbuka siku hii, baba alipigiwa simu. Sasa nasema unajua huwezi kujua baba anaongea na nani, lakini naona kama baba anafokewa. Yaani anagombezwa. Yaani nasikia baba anaitikia tu, anasema sasa mimi nifanyeje? Au nasikia anamwambia basi sawa, sawa mke wangu nimekuelewa. Nimekuelewa. Sitachelewa, nimekuelewa. Lakini niko na mtoto, si salama sana kupita maeneo hayo sasa hivi. Na panavojaa hii sehemu huwezi kupata sehemu, mimi sitapata sehemu ya kupaki gari. Na mtoto atateseka sana. Ngoja nije. Hata kesho pia. Nasikia ni kama kuna mabishano kwenye simu. Nasikia baba akamwambia, mke wangu na uking'ang'ania kitu, basi ngoja. Nitafanya kama unavyotaka. Lakini nasikia kama vile baba anagombezwa. Unajua nipo kwa mbali pembeni ya simu, lakini nasikia kama kuna sauti. Yaani nasikia kabisa mtu anamgombeza. Yes. Kwa nasema kweli. Baba alivyomaliza kuongea na simu akaniambia kitu, akaniambia unajua kina mama wa bwana, mtu anapong'ang'ania kitu chake anang'ang'ania kitu chake kweli kweli. Uvumilivu ni kitu kizuri sana. Kwani si unakuwa na subira? Niko na mtoto, sio sehemu sahihi kupita huko. Nasema nikamwambia baba, kwani ni wapi? Nasema baba akaniambia, utopajua, ngoja nitakuacha sehemu, naingia tu hapo chap kuchukua kitu, naona hakuna parking pale, yani patakuwa pamejaa sana. Usiogope, nakuja. Nasema naikumbuka siku hii niko na baba. Kweli akapaki gari sehemu ambapo hii sehemu napoona ni sehemu ya starehe starehe sana, yani ni baa moja maarufu sana huku Dar es Salaam. Nasema basi maana panajaza kweli kweli sana, yani panajaza sana. Kwa hiyo baba alipaki pembeni, yani kabla hujafika vizuri hapa kwenye hii baa, yani pembeni unaitizama kwa pale, lakini magari yamejaa sana. Ni kweli hakuna sehemu ya kupaki. Pengine kuna kitu ambacho mama amemtuma hapa, ambapo naambiwa huyu ndo utakuwa ndo mama yangu wa kambo, yani ndo mama sasa ambaye naenda kuishi naye. Nasema kweli baba alishuka kwenye gari hapa. Nakumbuka sana siku hii. Baba akaniambia kitu, akaniambia subiri, usiogope, baki hapa nakuja. Kweli. Nasema niko hapa. Nasema unajua mimi huku ni mgeni, mimi sijui chochote. Yani mimi sijui, yani hapa ni kama mzigo umeachwa. Nipo hapa kwenye gari. Ni usiku huu. Nasema kwa nimetulia hapa. Naona baba haji. Ni muda kama dakika kama 15. Sasa kama ni kitu cha kuchukua tu angekuja mapema, yani ninavyojua mimi, ingawa sijui ni nini kaenda kufuata. Lakini ni kama kitu cha kitu cha kuliwa, yani kama pengine mama amemuagiza amletee. Ndio kinauzwa kwenye hii baa hapa. Na kwa haraka haraka nilivyokaa hapa naona kabisa ni kitu ambacho baba angekuja kwa mapema, lakini naona dakika 15 baba hajafika. Nasema nikafikiri pengine labda ni kitu ambacho kinasubiri pengine labda kipikwe. Kwa nikatulia zangu. Nasema lakini moyo wangu ulikuwa unaenda mbio. Moyo unakwenda speed kweli. Yaani moyo unakwenda mbio, sio kawaida. Kwa nini? Yaani kwa nini muda umekimbia sana? Yaani kuna nini? Ndio. Maana sio kawaida. Nasema nakumbuka dakika zilipofika kama nusu saa, dakika 30. Nasma anasema nilisikia mlio wa risasi. Yaani nilisikia mlio wa risasi. Yaani nimesikia kitu kimfanya pa. Sasa nimeshtuka. Sasa unajua nimesikia, lakini nasikia watu wanakimbia.
Watu wanakimbia, yani pako kimya, mziki wenyewe umezima. Nasema unajua kwenye gari niko mwenyewe. Natetemeka, yani kabisa ni mlio wa risasi nimesikia. Unajua nasikia kwenye movie tu, lakini nimesikia kama mtu kanipigia pembeni ya sikio langu, yani sauti kubwa kishindo, yani kama vitani. Nasema nilishtuka kweli, nimeogopa, natetemeka. Nasema nasikia pako kimya, watu wanakimbia kimbia huko hivyo. Nasma anasema nilishuka kwenye gari, yani upande huu wa pembeni nimeshuka kwenye gari, naona watu ndo wamefunga maduka. Nasema naona kuna gari ilikupita spidi, yani ilipita pembeni ya hii gari ambapo baba amepaki, spidi kweli. Baada hapo naona watu ndo wanaanza kusema mwizi, tumeibiwa, tunakufa, tusaidie, tusaidie. Nasema mimi nikakimbia kule palipo. Sasa baada ya watu kuanza kuamka, nasikia watu tunaanza kuongea, wengine wanakimbia, yani kama vile wanapiga kelele baada ya ile gari kupita. Nasema nikasogea kule, naita baba, naita baba, watu wananitazama. Kuna mmoja akasema, wewe kuna nini hapa? Unatafuta nini? Uogopi? Uone watu wamepigwa risasi huku, watu wamekufa, wewe uogopi? Niambia mimi namtafuta baba yangu, alikuja huku, kapaki gari pale, amekuja huku, kaniacha kwenye gari. Nasema huyo mtu akasema, oh, sasa wale matajiri mmoja wapo sasa ndo babako nini? Nasema nimeshtuka, nini kimetokea? Nasema huwezi amini nimesogea hapa. Nasema naona watu wamefunikwa. Nasema nilimtazama ambaye ndo alikuwa anamalizika kufunikwa ni baba yangu. Nasema amepigwa risasi ya kichwa. Nasema niliumia sana. Niliumia sana. Nasema nililia hapa. Nikamwambia watu huyu ni baba yangu. Nasema dakika chache niko hapa. Askari walifika, wakaendelea na utaratibu wao. Nasema na mimi nilitoa ushirikiano kwa sababu mimi sijui babangu wanamfahamu kwa jina gani, lakini nasema mimi babangu namjua. Nilisema huyu ni babangu, nikatoa maelezo. Nasema kuna watu wa karibu ambao kumbe wanamfahamu baba hapa. Watu wa karibu, yani kwa namna ya kwamba kwa sababu inaonekana hii baa ndio sehemu ambayo baba mara nyingi anakuwa anakujaga hapa na mama, huyu mama wa kambo. Kwa hiyo nasema kwa muda ambao niko hapa niliona watu wamefika. Mmoja ni mama mdogo, baba mdogo alifika na mama mmoja alifika hapa. Nasema huyu mama mdogo ndo akawa amenikumbatia, analia, anasema pole pole mwanangu, pole. Watu wameanza kufika ambao naanza kuwafahamu sasa. Nasema mama mdogo ananiambia yule ndo mama yako, ndo ulikuwa unaenda kuishi naye. Jamani, jamani, imekuwa bahati mbaya. Jamani, shemeji yangu jamani. Nasma anasema mama mdogo analia kweli, kwani kuna nini? Nasema mama naye analia, ambaye ndo mama wa kambo, naelezwa ndo tunafahamiana hapa kwenye tukio. Yani na mimi hata sijapata muda wa kukaa na baba yangu. Yani ndo baba amenichukua. Yani ndo tunaenda kuishi. Ndo haya yanatokea. Nasema niliumia sana. Niliumia sana. Nakumbuka tukiwa kwenye gari, baba alikuwa anaongea na mimi mambo mengi sana. Alikuwa anapanga na mimi mambo mengi sana. Vitu ni vingi kweli. Tulikuwa tunaongea na baba kwenye gari. Nasema niliumia sana. Basi utaratibu ukafanyika hapa. Ndio hivyo tena, ndo msiba, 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 msiba tena. Taarifa zikafika. Babangu alifariki pale pale kumbe. Kwa hiyo mipango ikafanyika. Nasema utaratibu wa maziko ukafanyika. Mamangu mzazi naye pia alifika ni msiba. Mama nikamuona, nikapata muda wa kukaa na mama.
Na baada ya kuzika basi vikao vikakaliwa vya familia. Nasma anasema naikumbuka sana wakati huo, haukuwa wakati mwema kwangu, haukuwa wakati mzuri kwangu. Ndio naongea haikuwa uchungu. Nasma anasema yani baada tu ya kuzika, mambo ya vikao vikao hivi kumalizika, Nasma anasema mama wa kambo, yani mama yetu ambaye ndo mama na nilikuwa nakwenda kuishi naye sasa, na tunaelezwa hapa kwamba ameondoka, na ameondoka na kila kitu, yani ameondoka na vitu vyote. Yani hapa hii ndo nyumba imebaki, lakini yule mama kaondoka na vitu vyote. Unajua tena mambo yalikuwa mengi, kila mtu anazungumza chake. Kwa nini mama hajasubiri hata 40, hajasubiri vikao vya nini na nini? Kwa nini ameondoka? Kwa nini amekimbilia kwao? Kuna kitu kimefanyika. Nasema watu wanazungumza, ndugu wa baba, kina baba zangu wadogo wanasema huyu mwanamke alikuwa ni shetani sana. Huyu mwanamke ndio inaonekana ndio alimpinduaga mpaka shemeji yetu wa ukweli ambaye ndio mama yangu sasa. Nasema mimi sijui vitu vingi. Nasema lakini naelezwa hapa sasa ndio unavisikia sasa. Ndio. Kumbe huyu mama wa kambo ambaye ndio yupo, kumbe naelezwa kwamba alikuwa na mahusiano na baba hata wakati baba yupo na mama yangu mzazi. Kwa hiyo kilichofanyika, baba alitofautiana na mama, ndio chanzo cha mama kuondoka zake, akiwa sijui naambiwa ndo alikuwa mjamzito, ndo mimi sasa, ndo ujauzito wangu, ndo mimi sasa kuzaliwa. Kwa hiyo huyu mwanamke, huyu mama ndo ambaye naambiwa mama wa kambo ndo alichukua nafasi ya mama, akafanya upesi akaolewa yeye. Ndio. Kwa hiyo hii ndio ilikuwa picha. Ndio watu wanasema sasa kwamba huyu ni mshirikina. Yaani huyu itakuwa ndo amefanya mambo mengi, ni mtu katili sana. Alifanya mwenzake akafukuzwa ndani ya nyumba, akaingia yeye. Unaona sasa, pamoja na yote hayo, mtu mume wako kweli amefariki, unakimbilia kwenu. Kama sio alikuwa amepania, kama sio, yani kila mtu anaongea kwake. Unajua tena ndugu anapokutana. Kila mtu la kwake, haiwezekani hata arudishe vitu, haiwezekani vitu kama hivyo. Nasema kwa sababu upande wa baba yetu, yani baba zangu wadogo wote wao wako vizuri pia kiuchumi. Kwa hiyo alisema ni vitu vidogo tu amevichukua, vitamsaidia kitu. Ni mpumbavu tu. Tunachotaka kuangalia, tunatamani sasa tupambanie mtoto wa marehemu asije akakosa chochote, kwa sababu huyu ni mtoto ambaye alionekana kama hahusiki kwenye familia. Wanaothaminiwa ni hao ambao wako ndani ya ndoa, lakini lazima tufahamu, lazima tutambue huyu ni damu yetu na mtoto wetu, hataondoka kwenye hii nyumba hapa. Yule sikakimbia. Nasema basi ikawa ni vuta ni kuvute. Nasema mama yangu alikataa, akasema mtoto wangu hatokaa hapa. Nasema ndugu akasema hapana, lazima akae hapa, hapa ni kwake, hata ikiwezekana na wewe pia uje ukae hapa. Nasema mamangu akasema hata haitawezekana, mwenzangu yeye yupo ndani ya ndoa, ni ndoa. Mimi haikuwa bahati kupata ndoa na marehemu. Kwa hiyo anayetambulika mama mjane ni yule, na vitu vinavyotambulika viko chini yake ni yeye. Sitaki mwanangu apate matatizo. Hata mimi pia napambana. Natamani familia mnipe sapoti kunisaidia kumsomesha mwanangu, lakini swala la mwanangu kukaa hapa halitawezekana. Nasma anasema basi baada ya hapo utaratibu ulifanyika. Mama kule alipo, mamangu kule alipo yeye yuko na mwanaume mwingine anaishi naye. Ina maana mama anasema kwamba kule sio rahisi mimi kwenda kuishi naye, kwa sababu yule mwanaume naye ana ukorofi wake, kumbe hataki mtoto wa mama aende pale, yani mimi sasa ndio watoto wake tu, yani ni watoto wake tu. Kwa hiyo anasema kwenye msiba nilipata nafasi ya kuongea Wafahamu ndugu zangu, yani ndugu, yani watoto wa yule mama wa kambo. Pamoja na kwamba mama wa kambo alikimbia, lakini hao watoto walikuja, walibaki kwa sababu alifariki, tunasema ni baba yao. Kwa hiyo wakapata nafasi ya kunifahamu na mimi. Nasema nimeshukuru kufahamu ndugu zangu, lakini pando ambalo limepandwa ni mambo yamekaa kisharishari sana kabisa. Nasema kweli bado taratibu kumalizika. Baba mdogo alinipeleka shule na akaniambia haya yote ambayo yametokea ni yasahau na siwezi kukaa day. Yani siwezi kusoma day, lazima nisome boarding kwa sababu huku nitazidi kuchanganywa zaidi akili kutoka kwenye mambo yaliyotokea, na wanaamini pengine babangu amefariki mbele ya macho yangu, kwa naamini hiki kitu kinanichanganya sana. Kwa hiyo akaamua kunitafutia shule mbali kidogo, mbali pamoja na kwamba ni hapa hapa Dar es Salaam, lakini ni shule ambayo mimi nitakuwa ni boarding, yani nitakuwa ninalala huko, yani ili nisiyakumbuke mambo ya kinyumbani. Nasema kweli namshukuru sana Mungu. Baba zangu wadogo wamenipenda sana, umejua kunipenda kabisa. Kwa nasema nilianza kidato cha kwanza. Nasema Mungu amekuwa mwema. Mimi sijui kinachoendelea upande wa baba tena ni nini, yani upande wa mamangu wa kambo sijui. Nasema nimeingia kidato cha kwanza, napopata likizo mara nyingi naenda kwa babangu mdogo, ambapo ndipo nilipofikiaga, nakaa huko. Kwa hiyo sijui kinachoendelea, mambo sijui ya nyumba, sijui ya nini. Baba mdogo anasema ni mimi nasoma tu, ndio napambana, napata nafasi ya kuonana na mama yangu kipenzi, maisha yanaendelea mbele. Nasema nikasoma, nikamaliza nikafika kidato cha 4. Nasema baba mdogo hataki kusikia chochote swala zima la elimu. Yaani yeye ananiambia ni kusoma tu. Yaani asisikie chochote eti kwamba sijui nataka nifanye nini, sijui nihame niende wapi. Nasema kweli nilisoma, Mungu amekuwa mwaminifu kwangu, amenisaidia sana. Nikafika mpaka chuo. Nasma anasema wakati sasa mimi nimefika chuo, mamangu mdogo nakumbuka alikuwa ananiambia kitu, lazima uipate haki yako. Watoto wote wa marehemu wamepata haki yao, kwa nini wewe? Si damu yao, si damu ya nyumbani, nitapambana. Nasma anasema mama mdogo alikuwa anapambana kwelikweli, anamwambia mama, anampigia simu, anamwambia lazima mtoto wako apate haki yake, haitawezekana. Nasma anasema sasa mama mdogo mara nyingi alikuwa anagombana na yule mama mwingine, yani mama wa kambo, wanatupiana vijembe. Anamwambia wewe nini? Wewe utakuwa ndio umemuua mume wako, umeweka njama, sijui na vitu kama hivyo, hata kama hujamuua wewe, lakini mwanaume ulikuwa ushamharibu sana. Watu ni tajiri mwenye uwezo, lakini mwanae alisoma kwa tabu mpaka sasa hivi amekuwa binti, yuko chuo. Huna hata haya ya kumtafuta mtoto wa mume wako, wa marehemu mume wako, wa kwako ni wa kwako tu. Nasema maneno kama hayo kurushiana tena, wanazungumza maneno wanatupiana. Lakini nasema mama alikuwa anamwambia mama mdogo, akamwambia mimi sitaki mwanangu awe omba omba. Binti yangu ameshafikia level hapo alipofikia, nitapambana, tunaendelea kupambana na washukuru mashemeji zangu wananisaidia kunisomeshea binti yangu. Kwa hiyo mimi sioni shida ya kwanza kuparangana na mavitu, mimi sitaki hata alichokia, sitaki mwanangu aingie kwenye matatizo. Nasema mama mdogo alimwambia mama, we tulia, mimi nitapambana, haiwezekani. Yule mwanamke anajishaua sana, anajiona sana, anajiona yeye ndo kaingia, anajiona yeye ndo kila kitu, wakati sisi ndo watu ambao kitakuwa ishi na sisi vizuri. Sitakubali. Nasema vuta ni kuvute ni nyingi kwelikweli. Yaani vita ni kubwa. Nasema siku zikasonga. Haya anatueleza rafiki anaitwa Nasma, ikiwa leo ni sehemu ya kwanza.
Ya rafiki anaitwa Nasma. Tuko na wahisani wetu ambao ni NMB Bank. Ndio sasa hivi una nafasi ya kufungua akaunti yako, yani NMB Pesa account kwa shilingi 1000 tu. Yes, ukiwa na shilingi 1000 na kitambulisho chako, fungua akaunti yako sasa. Baada ya hapo una nafasi ya kupata zawadi katika draw ambazo zinaendelea. Kuna draw ya wiki, tuna shilingi 500,000 kila wiki zinatolewa, lakini pia tuna shilingi 1,000,000 kila mwezi, lakini pia kuna sehemu ya washindi ya shilingi 3,000,000, lakini pia baba lao kubwa lao ni shilingi 10,000,000 unaipata, ndio. Lakini mbali na hapo kuna mashine ya kufulia, kuna pikipiki, kuna TV, kuna bajaji. Vyote hivi unavipata. Hawa ni NMB Bank. Sasa ni wakati wako kufungua akaunti yako NMB Pesa account. Utaweka kianzio shilingi 50,000, na hiki ni kwa ajili ya matumizi yako binafsi, na wakati unakuwa unaingia kwenye draw moja kwa moja uendelee kuwa mshindi. Hawa ni NMB Bank na tunasonga mbele zaidi katika maisha ya rafiki anaitwa Nasma. Mimi naitwa Kijumbe Brand Arnold Winford Mosha. Hii ni 87.5 Kili FM. Nasma anasema. Nasma anasema siku zikasonga. Nasma anasema nimekuwa ni binti ambaye sasa na ufahamu wa kutosha, lakini maisha ni mzunguko, maisha ni safari ndefu. Mungu ni mwema sana. Nimemaliza masomo yangu ya chuo na sasa nipo nyumbani kwa baba mdogo. Nimekaa na nasema nakumbuka sana nilikaa muda mchache sana, wala sikupata tabu. Nasema nilipata kazi. Nasema mama yangu amepambana sana na mimi, bibi yangu, babu yangu wamepambana sana na mimi. Nasema nimepata kazi, lakini nimeanza kazi tu. Nasema babu yangu akawa amefariki dunia, kwa amebaki bibi. Nasema nikapambana, nimepata nafasi nzuri sana na Mungu ameendelea kuniinua. Kwa hiyo sehemu ya pesa ambayo nilikuwa nikipata, nasema nilikuwa mara nyingi na mhudumia zaidi bibi yangu. Bibi yangu nampenda sana. Bibi yangu amenisaidia sana. Amenipa elimu ya maisha pia. Kwa sababu maisha ambayo tunaishi tunakutana na watu tofauti tofauti. Na mimi nimepitia mikononi mwa watu tofauti tofauti. Makuzi yangu yamepitia mikononi mwa watu, hasa nyumba hii ya baba mdogo na mama mdogo. Ni watu ambao pia nawaheshimu sana. Kuna wakati makwazo yapo, lakini kujifunza ama kujua kuishi na watu na kuheshimu watu imenisaidia kuwa mimi nilivyo, kuwa ni mtoto ambaye napendwa. Yes, nasema yani mimi ni binti ambaye napendwa sana. Yani ninaweza nikaenda kwa baba mdogo, mama mdogo na uwezo wa kufanya mambo mengi nyumbani pale kuliko watoto wake wa kuwazaa, kwa namna ya kwamba yani nilikuwa nafahamu kuheshimu vitu zaidi. Kwa mfano, nafika nyumbani kuna kitu cha kupika, nitapika pasipo mashindano. Sijui vyombo ni vichafu, yani mimi ninaosha. Unajua wewe toto unakuta wanashindana. Wanashindana wao kwa wao, leo zamu yangu, leo zamu yangu, basi mimi nikifika mimi nafanya majukumu yangu. Kwa hiyo imekuwa ikinipa mimi nafasi, yani mama mdogo ananipenda sana. Nasema nakumbuka naendelea na majukumu yangu. Nakumbuka siku moja nikiwa na shughuli zangu nilipigiwa simu. Nasema nilipokea simu ni mama. Ananiambia hujambo mwanangu, nikamwambia si jambo. Nasema unajua mimi tangu nimepata fahamu sijawahi mimi kuongea na mama huyu wa kambo. Sijawahi kukutana naye kwa maana ya kuishi naye, zaidi ya kumfahamu tu juu juu kwenye misiba kama hivyo, na ndio ilikuwa naanza kwenda kuishi naye, lakini ikatokea bahati mbaya baba kafariki dunia. Kwa hiyo sikuwahi mimi kukaa naye.
Kwa hiyo hata mawasiliano kutokana na mambo mengi vuta ni kuvuta zilikuwa zinaendelea, kwa hiyo sikuwahi kuwa na mawasiliano naye. Ndio, kwa hiyo hii siku ni siku ambayo nimepigiwa simu, nikamsalimia, akaniambia ni mama yako mimi. Nikamwambia mama, za siku mnaendeleaje? Akaniambia tunaendelea vizuri. Utafuti ndugu zako? Nikamwambia mama, mimi nipo, nayo pia wamenitupa. Nasema mama akaniambia lakini utafute bwana ndugu zako, naona maisha kwako mazuri. Huwa tafute ndugu zako, ujue hata wako wapi, tunaishi wapi. Au mama amekataa? Nikamwambia hapana, mama hawezi kunikataza kuwatafuta ndugu zangu, lakini pindi ninapowatafuta naona kama walikuwa wanakuwa busy zaidi, yani wanakuwa busy sana. Akaniambia hapana, yuko mdogo wako ana shida sana, natamani tuonane, umsaidie kitu. Hatuwezi kuongea kwenye simu. Mwanangu, wewe ni mtoto wangu, hata kama sijakulea. Usisikie maneno ya watu walikuwa wanakuambia mimi na roho mbaya, mimi sio mtu mzuri. Naomba tuonane, unitafute, mimi naishi sehemu fulani. Nasema kanielekeza napoishi na kaniambia kuna jambo kubwa linamhusu mdogo wangu, yani mtoto wake sasa. Yes, kwa hiyo kuna kitu kikubwa ambacho anaona mimi anaonelea ninaweza kumsupport, kumsaidia. Nasema kwa sababu mimi ni ndugu zangu na mambo mengi sana tuliongea na baba kwa siku moja tu, ambayo ndio ilikuwa ndio siku yangu ya mwanzo na siku yangu ya mwisho kukaa na baba yangu kuongea naye. Lakini nilimfahamu baba yangu ni mtu mwenye upendo sana. Ndio, na kuna kitu ambacho baba alikuwa ananiambia. Kwa hiyo baba alikuwa anazungumza zaidi kuhusu upendo, yani kupendana, upendo, anipenda hivyo, tupendane. Kwa hiyo nilipoambiwa sentensi kwangu nilichukulia katika namna ambavyo ni moja kumwenzi baba yangu na nitaenda kumsaidia ndugu yangu. Ni nini ama kuna nini? Kwa nini amenitafuta? Oh, nikitazama time yangu imekimbia sana sana rafiki. Mimi naomba kwa leo nikwame hapa. Hatuwezi kumaliza yote. Kuna mtu ananitumia message anasema Kijumbe endelea kidogo. Yes, simulizi ni nzuri sana na leo tumeanza sehemu ya kwanza, lakini hatutaweza kumaliza sehemu yote ya simulizi. Ndio maana tunaenda ndani ya wiki moja. Kwa sababu leo tumeanza, tumepata msingi kidogo, tumepata kapicha picha kidogo kujua Nasma katoka wapi, anaenda wapi na nini kipo katika hili. Basi naomba kesho tupate nafasi ya kusonga mbele zaidi kuyasikia mengi ya kumuhusu Nasma. Nasma natamani kutuambia nini? Kesho tutasonga mbele zaidi. Ndio, mimi naitwa Kijumbe Brand Arnold Winford Mosha. Hii ni 87.